Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni la Edukea. Mtakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na tutajifunza mada yetu mpya inayosema matumizi ya ramani. Tunavyozungumzia kuhusu ramani, ni uwakilishi wa dunia au sehemu ya uso wa dunia kwenye karatasi tambarare au ubao, ukuta au ardhi. Kwamba ramani ni uwakilishi wa dunia ama sehemu ya uso wa dunia ikichorwa katika karatasi, ubao au ukuta. Na ramani huchorwa kwa lengo la kuelezea eneo fulani ama kwa lengo la kuelezea ama kuwakilisha sehemu fulani ama dunia au uso wa dunia. Vilevile anasema kwamba sehemu ya masomo na mazoezi ya kutengeneza ramani inaitwa uchoraji wa ramani, kwamba kile kitendo ambacho tunasoma shuleni na kuchora ramani kuhusu kitu fulani ndicho huitwa uchoraji wa ramani. Lakini pia mtu anayebobea katika kuchora ramani anaitwa mchora ramani, kwamba mtu yule anayekuwa anachora ramani anaitwa mchora ramani. Kuna alama mbalimbali zinazotumika katika ramani ili kuonyesha kitu halisi ama kuelezea kuhusu kitu fulani. Alama hizo tunasema tunatumia alama kuwakilisha kitu halisi ama mfano wa kitu halisi. Mfano, tunaweka alama kuwakilisha milima, mito, makanisa, misikiti, madaraja, reli na kadhalika. Kwamba tunaweka alama, huwezi kuchukua ile jengo ama kujenga ukubwa, kuchora ukubwa wa kitu ama kuchora kitu kama kilivyo katika ramani. Hivyo tunatumia baadhi ya alama kuwakilisha kitu hicho ama kuwasilisha kitu halisi. Vitu muhimu wakati wa uchoraji wa ramani. Kuna vitu muhimu ambavyo vinatakiwa uwe navyo ili uweze kukamilisha zoezi lako la kuchora ramani. Kitu cha kwanza anasema kipande cha karatasi, kipande cha karatasi ambacho utatumia kuchora ramani yako ama ubao, ama tulivyosema ubao, ukuta na sehemu zingine. Kwamba unatakiwa kwamba umeamua kuchora, hivyo unatakiwa uwe na kipande cha karatasi ambacho utachora ramani yako. Vile vile kitu muhimu cha pili wakati wa kuchora ramani, lazima uwe na rula. Rula itakusaidia katika kupiga mistari minyoofu ama katika kuchora frame ya pembeni katika ramani ama kuchora sehemu ambazo zimenyooka katika ramani. Vile vile kitu kingine tunasema kalamu ya risasi au penseli. Hii ni kalamu ambayo inatumika katika kuchora mchoro ule wa ramani. Huwezi kutumia kalamu ya wino, tunatumia kalamu ya risasi ama kalamu ya penseli ili kuchorea ramani zetu. Vile vile kuna kitu kingine unatakiwa uwe na kalamu ya wino. Unatakiwa uwe na kalamu ya wino ambayo utatumia kuandikia kichwa cha habari ama kuandikia maeneo tofauti tofauti ambayo umeamua kuyaonyesha katika ramani yako. Vile vile wanasema kitu muhimu kingine, unatakiwa kuwa na kifutio, kifutio ambacho kitakusaidia kufuta mahala ambapo utakuwa umekosea, kwamba umechora ramani yako ila kuna sehemu ambayo unakuwa umekosea, hivyo utatumia kifutio kwa ajili ya kufuta sehemu ile ama eneo lile ambalo umekosea. Vile vile tuna kifaa kingine kinachoitwa bikali. Bikali ni kifaa ambacho kinatumika kuchora maduara, hivyo unatakiwa kuwa nacho ili kikusaidie kuchora duara kama unahitaji kuchora duara katika ramani, ama kuna eneo unahitaji ama inawakilishwa kwa alama duara, hivyo unatakiwa kutumia duara ili uweze kuchora duara zuri. Namaanisha kutumia bikali uweze kuchora duara zuri. Vile vile kwamba umeshaandaa vitu vyako muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika kuchora ramani. Je, ni mambo gani muhimu unatakiwa kuyazingatia wakati wa kuchora ramani, ama vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo katika nini, katika ramani yako? Kitu cha kwanza anasema ni kichwa cha ramani, kwamba kichwa cha ramani unatakiwa uandike kitu ambacho unachora ramani, ama kichwa chako cha ramani unachora ramani kuhusu nini, nini dhamana yako ama nini maana yako ya kuchora ramani ile. Labda unachora ramani kuhusu mazingira ya shule, ama unachora ramani kuhusu bendera, ramani ya dunia, unachora ramani kuhusu kuonyesha nchi za Afrika Mashariki, vile vile na mambo mengine na mengine. Hivyo unatakiwa kuonyesha kichwa cha ramani ili kuelezea dhamana yako ama maana yako ya kuchora ramani ile, kwamba umechora ramani kuhusu nini ama umechora ramani inayoelezea kitu gani. Vile vile unasema dira. Unatakiwa kuonyesha dira ama dira inaonyesha upande wa kaskazini wa ramani yako, kwamba katika uchoraji wako wa ramani Unatakiwa kuonyesha dira itakayo kuonyesha kwamba ramani hii upande wake wa kaskazini uko sehemu fulani. Hivyo unapoweka upande wa kaskazini itakusaidia kuchambua ama kujua pande za maeneo mengine na mengine ambazo ni pande tatu zilizobakia kuonyesha kusini, mashariki pamoja na magharibi. Vile vile anasema vitu muhimu katika ramani, lazima uonyeshe ufunguo. Unatakiwa kuonyesha ufunguo katika ramani yako, kwani ufunguo hueleza maana ya alama ambazo umeziweka katika ramani yako. Kwamba wakati unachora ramani uliweka mstari, kwamba huu mstari huu unamaanisha kitu fulani katika ramani, ili kumsaidia hata mtu anayesoma aweze kujua kwamba kitu fulani katika ramani ama alama fulani iliyowekwa katika ramani inawakilisha kitu fulani. Hivyo unatakiwa kuandika ufunguo na kuorodhesha alama zote ambazo umezitumia katika ramani yako ili kutoa ufafanuzi zaidi wa kitu ambacho umekiwanisha ama alama hiyo imetumika kuwakilisha kitu gani. Vile vile anasema kipimo cha ramani. Kipimo cha ramani kuonyesha ukubwa ama utofauti kati ya uhalisia wa eneo husika na eneo lingine, yani kutofautiana kwa maeneo yale kwa kuzingatia uhalisia wa sehemu husika. Hivyo natumia kipimo cha ramani ili tuweze kutofautisha vizuri maeneo yale. Baada ya kuangalia vitu muhimu wakati wa kuchora ramani, vile vile tukaangalia vitu muhimu katika ramani kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa viwepo katika ramani. Vile vile tumeangalia kuhusu kichwa cha habari na tukaangalia kuhusu dira. Tumeshatolea ufafanuzi, lakini tutolea ufafanuzi zaidi kuhusu dira ama pande kuu nne za dunia. Kama tulivyojua, dira ina pande kuu nne ama alama za dunia, kwamba dira huonyesha pande kuu nne za dunia ama alama za dunia. Na pande hizo tukianza na pande ya kaskazini ambayo tulisema ndio pande ambayo huonekana ama huonyeshwa zaidi kwenye ramani ili iweze kukusaidia kujua pande zingine ama alama zingine za dunia. Baada ya pande ya kwanza ni kaskazini na pande ya pili ni kusini ambayo huonyesha wapi kusini mwa ramani. Vile vile kuna pande ya tatu ambayo inasema ni mashariki, kwamba inatusaidia kujua katika ramani yetu mashariki ni sehemu gani na magharibi na sehemu zingine, kwamba kaskazini ni sehemu fulani, kusini ni sehemu fulani na kaskazini ama mashariki ni sehemu fulani. Vile vile inatusaidia kujua magharibi, kwamba katika ramani yetu magharibi ni sehemu gani, ama umeshachora ramani yako na kisha ukaonyesha sehemu ya kaskazini, hivyo itakusaidia kujua pande ama alama zingine za dunia kwa kutambua kwamba sehemu ya kaskazini katika ramani ni sehemu fulani, kusini ni sehemu fulani, mashariki ni sehemu fulani, pamoja na magharibi ni sehemu fulani. Baada ya kuangalia pande kuu nne za dunia, vile vile kuna matumizi mbalimbali ya pande za dunia. Hivyo tutaangalia matumizi baadhi ya pande kuu za dunia. Matumizi ya kwanza nasema lazima ramani iwe na kiashiria cha mwelekeo wa kaskazini, kwamba unapokuwa unachora ramani yako ni lazima uonyeshe uelekeo wa kaskazini, kama tulivyosema awali kwamba mwelekeo wa kaskazini utakusaidia wewe mwenyewe kujua ama kuonyesha pande nyingine, kwamba unapokuwa unachora ramani yako ni lazima uonyeshe mwelekeo wa kaskazini, kwamba ramani yangu ndio hii nimechora. Hivyo basi kama ramani yangu nimechora, mwelekeo wangu ama dira yangu itakaa upande gani? Na siku zote dira ukaa upande wa kushoto. Hivyo unapoweka dira yako katika upande na kumradhi, dira ukaa sehemu ya kulia, kwamba unapochora ramani yako lazima mkono wako wa kulia uonyeshe dira ama sehemu ambayo kutakuwa na mwelekeo ama kutakuwa na pande kuu nne za dunia zinazoonyesha kwamba katika ramani yako. Vile vile wanasema matumizi mengine kwamba ramani iwe na kiashiria cha mwelekeo kaskazini ili kurahisisha kujua mielekeo mingine mitatu kama tulivyosema awali. Vile vile matumizi mengine wanasema tunatumia dira kutambua eneo la vitu kwenye mazingira au ramani. Vile vile tunatumia dira kwa lengo la kutambua mwelekeo ama eneo fulani lipo pande fulani, hivyo kutambua vitu vilivyo katika eneo lile. Kwa mfano, mtu anapokuwa anachora ramani, labda akaulizwa swali kwamba katika upande wa kusini kuna kitu fulani, ni kitu gani ambacho kinaonekana? Hivyo basi kama akiwa anatumia dira kuonyesha pande zile muhimu ama kuonyesha vipengele vile, vitamsaidia yeye mwenyewe kujua kwamba katika upande fulani kuna kitu fulani, hivyo kurahisisha yeye mwenyewe. Baada ya kuangalia dhana ya ramani, tukaangalia alama za ramani, tukaangalia vitu muhimu wakati wa kuchora ramani, vile vile tukaangalia vitu muhimu katika ramani, vile vile tukaangalia kuhusu dira na kuzungumzia pande kuu nne za dunia na kuzifafanua vizuri. Vile vile tukaangalia matumizi na kujua matumizi mbalimbali ya pande za dunia. Hapo ndio mwisho wa mada yetu. Mada yetu imeishia hapo. Hivyo basi tutaweza kufanya zoezi fupi ili kuonyesha kama kweli mada yetu imeeleweka vizuri na vitu ambavyo tumejifunza. Swali la kwanza anasema andika kweli au si kweli. Kuandika kweli kwa sentensi ambazo ni sahihi na kuandika si kweli kwa sentensi ambazo si sahihi. Hivi basi kama sentensi unaiona sentensi hii kweli imeulizwa ni sahihi na inaendana na kitu ambacho nimejifunza, utatakiwa kuandika jibu la kweli. Na kama sentensi yako unaiona kwamba sentensi hii si sahihi, hivyo utatakiwa kujaza jibu la si kweli ili kuonyesha kwamba kweli sentensi ile sio sahihi. Swali la kwanza anasema penseli, mazoezi, mpira na rula ni vifaa vya kuchora ramani. Tumejifunza vifaa mbalimbali ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo wakati wa kuchora ramani na kuvifafanua vizuri na kujua kazi zake. Hivyo basi katika swali hili unatakiwa kueleza ama kusoma vifaa ambavyo umeorodheshewa na kulinganisha na vifaa ambavyo tumejifunza kwamba nikiwa na penseli, mazoezi, mpira na rula ni kifaa muhimu ambavyo unatakiwa niwe navyo wakati wa kuchora ramani. Kama sentensi yako ni sahihi utajaza kweli, na kama unaona kweli, kama unaona penseli, mazoezi, mpira si vifaa sahihi vya kuchora ramani utajaza si kweli. Vile vile sentensi ya pili anasema jua huzama kuelekea upande wa magharibi. Tumeshasoma kuhusu dira ya dunia na kuonyesha jinsi mwelekeo wa pande kuu nne za dunia ama mwelekeo wa dira wa kuonyesha pande kuu nne za dunia unavyoonyesha kwamba sehemu ya kaskazini na sehemu ya kusini na sehemu ya mashariki, vile vile sehemu ya magharibi. Tumeshajua kabisa kwamba jua litatakiwa kuchomoza upande gani na jua litatakiwa kuzama upande gani. Hivyo basi unatakiwa kusoma sentensi kwamba jua huzama kuelekea upande wa magharibi. Kama sentensi yako unaiona kweli ni sahihi kwamba jua linazama kutoka upande, jua linazama kuelekea upande wa magharibi, utaandika jibu lako la kweli. Na kama unaiona sentensi yako si sahihi kwamba jua huzama kuelekea upande wa magharibi, utajaza si kweli. Vile vile sentensi nyingine inasema katika ramani dira ipo upande wa kushoto wa ramani. Tumejifunza kuhusu mwelekeo wa dira ama wa pande kuu nne za dunia na kutaja sehemu ambayo dira ya dunia hukaa. Hivyo unatakiwa kuandika ni kama kweli dira ile ukaa upande wa kushoto, ama sentensi hii inasema, ama sentensi hii kweli ni sahihi kuelezea kwamba dira ukaa upande wa kushoto, utatakiwa kujaza kweli. Na kama sentensi unaiona si sahihi kwamba dira haikai upande wa kushoto, unatakiwa kujaza jibu la si kweli. Baada ya kuangalia maswali ya kweli na si kweli kwa kuandika sentensi, kwa kuangalia kama sentensi ni sahihi na kujaza jibu la kweli, na kuangalia sentensi ambazo si sahihi na kujaza jibu la si kweli. Hivyo tuangalie maswali mengine yanayotakiwa kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Unatakiwa kujaza nafasi zile zilizoachwa wazi kwa lengo la kukamilisha sentensi na kupata maana kamili. Tukianza na swali la nne, tunaendelea na swali la nne, kwamba ramani ni nini? Hivyo unatakiwa kueleza na kuandika dhana kamili ya ramani kama tulivyojifunza katika kipindi chetu kwamba ramani ni kitu fulani na kitu fulani. Hivyo basi unatakiwa kujaza kwa kukamilisha maana halisi ama maana kamili ya ramani. Vile vile nakwambia orodhesha pande kuu za dunia. Tumejifunza kwamba kuna pande kuu nne za dunia. Hivyo basi unatakiwa kuziorodhesha vizuri pande zile za dunia kwa kufuata mtiririko mzuri ambao tumejifunza katika kipindi chetu. Unatakiwa kutaja pande kuu nne za dunia kwa kuonyesha pande ya kwanza tuliyosoma, pande kuu ya pili na pande zingine na zingine. Vile vile swali la tatu tunasoma toa tofauti kati ya ramani na picha. Watu wengi tunafahamu kuhusu picha na tumejifunza katika kipindi chetu kuhusu ramani. Hivyo basi unatakiwa kueleza tofauti iliyopo kati ya ramani na tofauti iliyopo kati ya ramani pamoja na nini na picha. Hivyo basi hapo unatakiwa kueleza Tofauti, kuna utofauti gani kati ya ramani? Tumejifunza vizuri kabisa katika kipindi chetu kwamba ramani ni kitu fulani na kitu fulani. Hivyo basi unatakiwa kutoa utofauti uliopo kati ya ramani na picha yoyote ile unayoifahamu. Vile vile swali la saba anasema orodhesha mambo ya kuzingatia wakati wa kuchora ramani. Tumejifunza vitu muhimu ambavyo vinatakiwa vionekane katika ramani. Vile vile tukajifunza vifaa mbalimbali ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kukamilisha zoezi lako la kuchora ramani. Katika swali hili unatakiwa kuorodhesha mambo ya kuzingatia wakati wa kuchora ramani, kwamba ni mambo gani muhimu ya kuzingatia ili uweze kuchora ramani nzuri na ramani inayoonekana vizuri. Unatakiwa kuorodhesha mambo makuu ama mambo manne ya kuzingatia wakati wa kuchora ramani yako. Hapo ndio mwisho wa mada yetu. Kwa elini, tutaonana kipindi kijacho.